Yo yo guys, it's day 26 of the December challenge. Na leo ni Boxing Day, siku ya kupigana mangumi ama ni siku ya kugift watu unapenda. So leo share the love, spread the love. Na leo tulikuwa tunakuongelea the value of your time. Understand the value of your time. Usipe kila mtu time yako. That's why kwa hii channel nashindanga nikiongelea chase purpose, chase purpose, purpose, purpose. Wacha kuchase watu. The moment umesha switch akili yako kwa purpose, vitu zinaanza kuwa rahisi, zinaanza kuwa very easy for you. Juu utakuwa uko na things you have. You are always engaged with something, kuna kitu unafanya. Unaona? Leo ni kitu ya maana sana. Unaona? So wacha kuwa available. Ati mtu akikutaka tu, tuende hivi, mnaenda. Sijui kuja wapi umeenda. Yaani hauna purpose, hauna kitu unafanya, hauna kitu imekuweka engage yani. So unafaa kuwa na engaging. Na mimi naambiaga chase purpose yako mzee. Jijenge, jiimprove. Kitu na gani una learn, una improve. Uko na skills. Wacha watu wajue uko busy. Uko busy vibaya sana. So that is the value, understanding value ya time yako. Time yako si ya kila mtu. Unaona? Kuna watu watakutumia vibaya. Especially ukiwa tena ukiamua tena kuwa ati nini lenient sana na watu. Utatumiwa vibaya, people will take advantage. Unaona? So you understand limit yako na value, your value. Value ni kitu important sana. Time is money. Unaona? To the point inafika hata mtu aki spend time na wewe anaona this valuable time juu mmejengana. What are we doing? Ni nini tunafanya pamoja? Are we engaging in kwa gym? Tunafanya business, tunafanya investment, tunajengana kimawazo. Ni nini tunafanya? So time inafaa kuwa kitu important sana yenye unapea watu. Ni kama energy. Energy yako na time yako si ya kila mtu. Unaona? Unafaa kuwa kuna kitu una focus nayo na una chase. Unaona? Hata kama una learn kujenga website, hata kama una learn kitu mpya, kutrade forex, vitu kama hizo. Hata kama una learn financial literacy, hata kama ni language una learn, kuna kitu yani unafanya on the side yenye wewe uko tu hapo ukingoja watu. Unaona? Juu unasikianga ati mtu ako hapo amejam, ati sijui hujapigiwa simu ama sijui dem haja reply text yako. Wewe uko na ujinga. Unafaa kuwa uko so busy like vitu zingine hata hazikuconcern. Ati sijui mtu hajakupigia, sijui mtu hajakuuliza uko aje. Hizo ni vitu nonsense sana kushinda umewaza. Unafaa kuwa uko so mission driven, purpose driven to the point hata unasahau hata vitu zingine. Unaona, hauna hiyo time ya kufikiria ati sijui nani hajani text back. Ati oh, sijui ule jamaa ni blue tick, sijui ali grey tick. Hizo ni nonsense. Unaona? So we always chase purpose yako. Wacha life yako ikuwe iko moving, whether watu wako ama hawako. We life yako inasonga na kuna kitu unatafuta. Unaona? So that's the most important thing. Ukisha understand time yako na value yako na energy, hizo vitu tatu, you become unstoppable, you become unbreakable. Hakuna kitu yeye itakusumbua kichwa ati umekaa hapo ukifikiria, oh, bana ule msee anaweza kuwa ati anacheat ama sijui anafanya nini. Yaani vitu za kifala sana, eh? Unaona? So hizo ni vitu unafaa una understand. Na especially kama ni msee mdogo hivi ndio unaanza anza life hivi. Understand that your time is so valuable sana. Time yote una spend na mtu ama mnafanya kitu, hiyo time hautaipata. Unaona? So wewe kuwa engaged na kitu. Hata kama ni gym, hata kama ni nini. Una work out, una study, una learn vitu mpya, una understand history, eh? Uko engaged in something, una create content. Hata content creation is a good way of spending your time. Unaona? As long as ni content inapea watu value ama ina inspire watu, ni kitu poa sana unaweza fanya. Unajifunza vitu, video editing nini. Kuna vitu mob sana msee anaweza learn kuliko kukaa hapo ukikasirika ati mtu haja reply text yako ama hajakupigia. That is ni jiangalie sana mazee kama bado uko hapo. Juu hii ni stage yenyewe kila mtu upitie, lazima ukuwe hapo na inakuanga needy sana. Hata ukiuliza mademu, mademu hatakangi mtu anashinda amemfuatilia fuatilia. Mwache. Mwache aende aroam huko atarudi mwenyewe. Unaona? So kama ni mtu uko na value na purpose, dem atajileta. Unaona? Hautashinda hapo ukifuatilia mtu ati mbona hujanipigia jana, oh ulininyamazia, umepotea sana. Hata dem anaona huna mission, lakini ukiwa na mission hata unaenda ukiendanga purpose driven.
Na hiyo ndio kitu nataka 2026. Wacha tukue watu wako purpose driven, si people driven. Wacha kuwa people driven. Sijui hajaniongelesha, sijui yule hanipendi, sijui yule ananiangalianga. Those are si vitu zina add value. Angalia nini ina add value kwa life yako, nini inaweza kujenga, wapi unaweza earn do extra. Unaona? Ni habit gani unaweza acha ya kifala yenye inakupotezea pesa mingi, kama ni pombe, kama ni madem, kama ni madrugs, ni nini unaweza improve kwa life? Jiulize. Kila mtu ako na hizo struggles. Na once umefigure out, unakuwa beast, unakuwa mtu mnyama yani. You cannot be controlled. Unacheki, juu wewe kuna kitu, uko na destiny una chase. Hiyo ndo kitu ya maana sana tusiwahi dharau. Understanding your time is so important. Time yako si kila mtu. Say no, ah, siendi. Unaona? Siendi, leo niko na vitu nafanya. Unacheki, uko busy. Na ni example moja tatumia ni ya CEO. CEO si mtu utaweza pigia tu simu ati anytime ati yeye leo najisikia acha nipigie CEO. Kwa nini? Juu time yake ni valuable. Usi mtu tu ako free ati utampigia tu anytime ama manager ati yeye uko wapi? Nilikuwa no, kuna procedures, kuna time utabook hata appointment ndio umuone. Unaona? So fika ile level yenyewe you have your value. Watu wanaona value yenyewe mtu kuna kitu ana chase yenyewe yenye ni kitu ya maana. So ni pole pole, step by step. Kila siku una learn kitu, kuwa na watu mnajengana kimawazo, mnainuana juu. Nini tunafanya, biz gani? Tutasave do wapi? Nini? Investments. Vitu za maana za kugrow. Unaona? So that's it. Happy Boxing Day. Wale wa gifting, giftiane, avoid violence. Sisi ukiwa kubox, hakuna ati mtu Mike Tyson, hapana. Boxing Day, give your gifts. Na ni hivyo. Pleasure.